Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesisitiza marufuku kwa wamachinga kurudi na kufanya biashara kando ya barabara na kuwataka kwa mara nyingine viongozi wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na wakuu wa wilaya kuendelea kusimamia ufanisi wa zoezi hilo.
Msirudi katika maeneo yaliyokatazwa, na hata tutakapotoa vitambulisho vizuri ambayo Mheshimiwa Rais ameviahidi, itampata mtu ambaye yuko katika eneo sahihi la biashara.
Bwana Makalla alikuwa akizungumza leo aliposhiriki zoezi la usafi la kila mwisho wa mwezi eneo la Manzese katika manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam.
Mipango tulionayo, nasema macho makavu. La kwanza, tutaendelea kupangana vizuri ili tusifanye biashara holela. La pili, tutaendelea kusafisha kama hivi tunavyofanya usafi. La tatu, tutaendelea kuboresha maeneo mlikopangwa vizuri yawe na tija, kuwepo na umeme, tupeleke daladala, tupeleke maji, tupeleke choo, vyoo na ulinzi. La nne, ng'o, hakuna kurudi maeneo ya zamani.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wakiwemo mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James, wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija pamoja na mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gongwe nao wameshiriki katika maeneo yao na kuendeleza kutoa msisitizo kwa wananchi kufanya zoezi hilo kuwa endelevu.
Kuwasisitiza wananchi wenzangu wa wilaya ya Ubungo, hasa maeneo yote Manzese, Sinza, Mabibo, Makurumla na maeneo mengine yote mpaka Mbezi, kwamba pale ambapo umeondolewa kwa mujibu wa utaratibu ni muhimu ukaondoka. Na niwakumbushe kwamba maeneo ya road reserve ambayo mmeondolewa ni maeneo ambayo yana msingi wa kisheria wa nyinyi kuondolewa. Ukiendelea kung'ang'ania kufanya biashara kwenye road reserve, manake sheria ile iliyokuondoa itatumika kukudhibiti.
Maelekezo yetu kama serikali ni kwamba zile nyumba zote ambazo zinaangalia bichi, nyumba zote ambazo zinaangalia bichi na biashara zote ambazo wanafanya biashara na wako upande wanaangalia bichi, sehemu ya bichi ya mbele, wahakikishe kwamba eneo la bichi la mbele wao ndio wanalifanyia usafi, wao wa kwanza kufanya usafi kwa maeneo hayo.
Na kwa kweli nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, pamoja na utaratibu huu ambao tumejiwekea wa kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini swala la usafi hatuwezi kusubiri mpaka ifike Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tuhakikishe kwamba tunafanya usafi kila siku kwenye mazingira yetu ya nyumbani, lakini mazingira pia ya nje.
Wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi wote wa Machinga Complex bila kubagua vyeo vyao wala biashara yao wametii amri pasi na shuruti. Wote tunafanya usafi, tuko hapa kwa pamoja na tunazidi kuwaeleza kwamba slogan ya Machinga Complex, pamoja na kuwa wafanyabiashara sasa ni wengi sana, lakini Machinga Complex bila takataka inawezekana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.